Lifting high, bowing down is all we've come to do. Casting crown, lifting high, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, lifting high, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, lifting hands, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, lifting hands, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to do. Casting crown, casting crown, lifting hands, lifting high, bowing down, bowing down is all we've come to do. Oh, casting crown, casting, lifting hands, lifting high, bowing down, bowing down. Oh, is all we've come to do. Oh, Adonai, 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 Adonai. Oh, Adonai, Adonai, you reign on high. Adonai, Adonai. Oh, Adonai. Oh, Adonai. Oh, is oh, Adonai, Adonai, Adonai. Oh, Adonai. Yeah, you reign high, Adonai, Adonai. Oh, Adonai, Adonai. Yeah, you reign on high. Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako, tunakushukuru kwa mamlaka yako ambayo umeachilia kwa maisha yetu leo. Sante kwa neno lako ambalo unaenda kutufundisha. Yesu, tufundishe neno lako. Yesu, tuongoze kwa neno lako. Tunakuabudu Baba, tunakupa sifa Bwana, tunanyenyekea mbele zako, tunasema unaweza. Heshima zote na utukufu ni kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Patia Yesu makofi. Give the Lord a hand of praise. Give him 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 glory. Glory to you, Lord. Glory to you, Lord. Glory are you, God. You are mighty. Mighty are you, King of kings and Lord of lords. Mungu awabariki praise and worship team. Kaa chini na wakaribisheni nyote ambao mnatujoin katika Facebook Live. Jina langu ni Mchungaji Samora kutoka Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Tunakuja kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo, na kichwa cha ujumbe wangu ninanena kuhusu understanding the body of Christ, kuelewa mwili wa Kristo, kuelewa mwili wa Kristo, kuelewa mwili wa Kristo. Sasa hii ni part 1 ya ujumbe huu, na kuna kitu ambacho najaribu tujenge, ndiposa tunapofikia kule mbele tukaelewe ni kitu gani ambacho tunasema.
Kuhusu mwili wa Kristo. Sasa Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 na mstari ni ule wa 12. Twende pamoja hapo tukaweze kuona Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, tukaweze kuona Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, alafu kisha tusome ule mstari wa 12. 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Nataka tuelewe jinsi ambavyo Mungu ananena nasi kupitia neno lake. Inasema hivi: maana kama vile mwili mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Mstari wa 13, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyeshwa na roho mmoja. Mstari wa 14, kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali vingi. Mstari wa 15, mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili, je, si mwili kwa sababu hiyo? Mstari wa 16, na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Mstari wa 17, kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Mstari wa 18, bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Mstari wa 19, lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Mstari wa 20, lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Mstari wa 21, na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na wewe. Mstari wa 22, bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vahitajiwa zaidi. Mstari wa 23, na vile viungo vya mwili vinavyodhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi. Mstari wa 24, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameviunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Mstari wa 25, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vyote vitunzane, kila kiungo na mwenzio. 26, kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote vinafurahia pamoja navyo. Mstari wa 27, basi nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Sasa wacha tufikie hapo. Naongea kuhusu mwili wa Kristo. Sasa Biblia inaongea kuhusu mwili wa Kristo na inafananisha mwili wa Kristo na mwili wa kibinadamu. Tunapoelewa jinsi mwili wa kibinadamu unakaa ama kufanya kazi, itakuwa rahisi kwetu kuelewa mwili wa Kristo. So the human body is a perfect figure that represents the church functions and growth.
Ya kwamba mwili wa mwanadamu ni mfano mzuri sana tunapotaka kuelewa mwili wa Kristo ambalo ndio kanisa, na jinsi kanisa linafanya kazi na pia jinsi kanisa linakuwa. Unapoelewa jinsi mwili wako unavyofanya kazi, itakuwa ni rahisi sana kuelewa mwili wa Kristo unafanya vipi kazi. Nataka kusema ya kwamba mwili wa Kristo ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapoongea kuhusu mwili wa Kristo, tumeona pale Biblia imesema ya kwamba ingawaje mwili ni mmoja, lakini viungo ni vingi. So one body but many members. Miili ambayo tuko nayo ni miili ambayo iko na viungo vingi, lakini viungo vyote vinavyokuja pamoja vikishikana na kufanya kazi pamoja, tunafikia mahali tunasema ni mwili wa mwanadamu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo mwili wa mwanadamu ni mwili ambao uko na viungo vingi. Tunaelewa? Una viungo mwili, maana kuna mkono, kuna pua, kuna kichwa, kuna miguu, kuna tumbo. Kuna viungo ambavyo havionekani kwa macho, lakini bado vina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nikikuuliza saizi, unaona ini lako unaliona? Ini. Ama hujui uko na ini? Liver. Wangapi wanajua maini? Alright. Wewe unaona hilo ini lako? Na nikuulize, kwa sababu ulioni, je, linamaanisha hauna ini? Kwa hivyo kuna viungo ambavyo tuko navyo kwa mili yetu havionekani kwa macho na tunaweza kuvipuuzia, lakini ni viungo muhimu. For example, ini ni organ ambayo inasafisha sumu, inaondoa sumu kwa mwili wako. Ndiposa ini likijamu, sumu haitoki kwenye mwili. Figo ziko hatuzioni, lakini iko na sehemu yake pia ya kusafisha sumu katika mwili. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba tukielewa mwili vile ulivyo, tutaelewa jinsi mwili wa Kristo unapaswa kufanya kazi. Kwa hivyo tumeona kwamba mwili ni mmoja, lakini viungo ni vingi. Na hauwezi kusema kwamba mkono ndio mwili. Ili mwili uitwe mwili, lazima ujumuishwe viungo vingine. Na ukienda kwa simu yako ukigoogle, maana hii sidhani kama kuna mtu anaweza kupata. Nikikuuliza mwili wako una organs ngapi ama uko na viungo vingapi? Mtu aniambie nimpe 200. Na usigoogle how many organs in your body, uko na viungo vingapi? Hakuna mtu anajua. Hakuna. Hakuna. 500 niongeze nipeane mtu 500. Hamna. Haya basi, poleni. 500 imeenda. Sasa sikiza. Mwili wa mwanadamu una viungo wa sayansi na uchunguzi wao wamefanya, wanakadiria viungo vya mwili wako 78. 78 organs. Yaani ndiposa wewe uwe mwanadamu vile ninavyokuona wewe ni mwanadamu, kuna viungo ndani yako ambao ni 78. Hasa point yangu ni hii ya kwamba ili mwili wako uitwe mwili, umehusisha viungo 78. Na lakini ushangai kwamba viungo hivyo 78 inakuwaje kwamba vinafanya kazi pamoja wala havigomeani.
wala havikosani. 78 viungo vinafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, leo asubuhi uliamua kuja kanisani, si ni kweli? Kilichokuleta hapa kanisani ni nini? Miguu. Imagine miguu ingegoma ikakwambia, Thuku, leo sitoki, siendi mahali. Unajua ungekuwa nyumbani. Anacheka. Miguu imehusika kukubeba we na kilo zako 50, kilo 70, kilo 80, 90, sidhani kama yuko hapa. Imagine mguu yako imekubeba ikakuleta, kwa sababu miguu ni kiungo cha mwili wako. Yaani mwili unafanya kazi katika kusaidiana na viungo vingine. Haya basi, Thuku, miguu imekubali itakupeleka church. Lakini macho ukiangalia unaona giza, unaona giza, stars, huoni, unaangalia nje huoni kitu. Ungekujaje kanisani? Unless mama Koya angekushika mkono akakuongoza akakupeleka, anaweza kukuleta kanisani. Lakini si umekuja ukiona, umeelewa? Kwa hivyo macho imefanya nini? Macho imehusika. Ndiposa kule unaenda usipo, maana ungejikuta umeanguka kwa makorongo ama umeingia kwa mirasha. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama umenotice hivi. Huo ukitembea unatembeaje wewe? Umeshaona mtu akitembea? Amen. Umeshaona mtu akitembea? Amen. Hallelujah. Umeshawahi kukutana na mtu njiani anatembea, lakini anatembea hivi? Sijui kama nyinyi mnatembeaje. Wewe mnatembeaje? Mnatembeaje? Yaani kuna reflex automatic, unatembea unakuta tu mikono inachezaga hivi. Unatembea bila kujua, hata uiambii mikono cheza, mikono cheza. Baada unakaa kama robot. Kwa hivyo unaona hata kuja kwako mikono si miguu, lakini mikono ilihusika, mikono ukaikuta imeenda hivi. Maana ingekuwa basi unafanya hivi. Ukija nyumbani watu wataanza kuangalia njiani, huyu naye ni kituko huyu. Anakaaje? Bwana Yesu asifiwe. Ninachosema ni hichi, ni kwamba mwili uko na viungo vingi, na mwili wa Kristo pia hivyo hivyo iko na viungo vingi. Na viungo ni wewe na mimi. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni kiungo cha mwili wa Kristo. Sasa muulize wewe ni kiungo gani? Amekwambia ni kiungo gani? Kucha. Sasa kuna mwili, katika mwili wa Kristo kuna watu wana play part. Kwa nini? Okay, mnajua mnaweza kudharau kucha, lakini unajua kucha ina function. Umeshaona mtu ana vidole na havina kucha, anakaaje? Ukiwa huna kucha utaenda saluni kwa wadada, mtaenda. Umeelewa? Kwa hivyo mwili wa Kristo, ili kwamba ukae mwili, una involved vitu vingi. Ina involve watu, ina involve watu ambao tuna utofauti. Sasa nasema hivi kwamba kila sehemu ya mwili wako iko na kusudi. Mwambie mwenzako, kila sehemu ya mwili ina kusudi. Usione kwamba kuna chochote ambacho kiko kwa mwili wako hakina kusudi. Nataka nikwambie hata kitovu kiko na kusudi. Wangapi wana kitovu hapa? Kuna watu hawana. Okay, mko na kitovu. Nataka nikwambie hicho kitovu kina kusudi. Mgeukie mwenzako mwambie hata kitovu kina kusudi. In other words, kiungo chochote katika mwili wa Kristo kina sehemu yake. Kuna kitu ambacho kinachangia ili ule mwili ufunction. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kiungo kimoja kimefail, hakifanyi kazi, Sijui kama mnajua kwamba unaletaga jamu kwa mwili mzima. Mwelewi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua jipu la mkono inaweza kukufanya usiende kazini. Jipu aliko kwenye miguu lakini hutoki nyumbani. Jipu liko kwa mkono lakini linakufanya uende ulazwe wodini. Kwa hivyo kiungo chochote kikiathirika ama kikiwa kina shida, kinaletea shida viungo vingine. Kumaanisha wewe ukiwa na matatizo, wewe sema mimi nikiwa na matatizo nitatatiza wengine. Sasa watu hapo wananyamaza. Sema vizuri, mimi nikiwa nina tatizo nitaleta matatizo kwa wengine. Sasa unaweza kuletea mwili wa Kristo jamu kwa sababu wewe hukucheza nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Umekula chakula, utumbo ukakataa kusaga, ukasema leo nalala sisagi, na umeshindilia githeri. Niambie kitakachofanyika. Unaletwa hospitali kusalimia daktari ama unaletwa kufanya nini? Halo? Umegoma manake, yani sikiza, we sikiza, ni kwa sababu umeingiza na haitoki. Sijui kama mnanielewa. Sasa ule utumbo usipofanya kazi yake vizuri unaletea shida. Sasa hata wewe kanisani hapa, ikiwa hujui nafasi yako, Bwana Yesu asifiwe, na ukose kufanya jukumu ambalo Mungu amekuweka we kama kiungo, unaletea wengine shida. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba Mungu akusaidie ujue katika mwili huu wa Kristo wewe uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina umuhimu, hata titi. Niangalieni hapa. Titi huwa lina nini? Chuchu. Unajua chuchu? Unajua zile chuchu lina maana yake? Sijui kama ulikuwa unajua kwa nini zile chuchu ziko. Ulikuwa hujui? Hayo ni homework. Sehemu yoyote ya mwili wako ina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili hawezi kufanya kazi kama viungo havifanyi kazi. Kwa hivyo tunapoongea swala la mwili, si kiungo kimoja. Pua huwezi kuita mwili, sikio huwezi kuita mwili, lakini vitu vyote vinaposhikana pamoja vinaitwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwili, ili uwe mwili, lazima uunganishe vitu vingine tofauti. Umeimagine kukutana njiani, unatembea ukutane na pua, utaambia shikamo ama mambo, wewe ukiambia hivyo utafanya nini? Utafanyaje? Utakimbia. Kwa sababu gani? Si kawaida, utarajii pua hata kama ni kubwa vipi, imenenepa, utasema huo ni uchawi, si ni kweli? Ama utembee barabarani ukutane na mtu anatembea kabisa lakini hana kichwa. Halo, akuulize njia ya Lesesia ni wapi? Utamwambia njia ni ipi? Halo? Just try imagining huyo mwili unakwambia Lesesia ni wapi? Wewe utamwambia nini? Ati? Hata sijui uko ni wapi. Umeelewa? Kwa sababu it is strange. Hatutarajii tuone mwili unaotembea ambao una kichwa, lakini kichwa kina umuhimu wake. Sawa? Nikuulize, kwa nini Mungu hakuweka sikio kwenye miguu? Tungetembea tukiwa na masikio hapa. Kwa nini Mungu aliweka masikio huku juu? Halo, hili somo ni rahisi, msilifanye kuwa gumu. Nataka kukuelewesha kirahisi alafu nikupe ufunuo. Ni nini, kwa nini Mungu aliweka masikio juu?
Ati? Ai, yeah. Halo? Ama masikio yangekuwa hapa kwa kitambi hapa. Kwa hivyo hata ukivaa shati lako vizuri, sikio limezibwa. Mungu ana mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We kwa nini mdomo haukuwekwa kwenye mgongo? Mungu ameweka hapa juu, ndio ugali ukiingizwa hapa unateremka, ndio upate gravity, ndio uifikie utumbo, utumbo ifanye kweli. Alafu posta ile station ya mwisho iko huko chini kabisa, ndio umalizie shughuli huko. Mungu ana mahesabu, viungo vinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Biblia inasema ya kwamba sisi ni mwili wa Kristo, lakini tu viungo vingi. Na pua haifanani na mdomo, macho hayafanani na mkono, miguu haifanani na nywele. Hivi nikuulize, unajua kwa nini uko na nywele? Hata kama unazinyoaga, Charles, kwa nini ukinyoa bado zinatoka? Siku nyingine nikaenda pale nikikunyoa, nikawaambia wale, siku watagundua kuna dawa ya kupaka mandevu yasitoke tena, waniambie. Ama kama kuna mtishamba nikichemsha nikinywa hazitamea. Maana kila weekend lazima niende hapo. Kwa nini basi? Sikiza, Mungu ameweka kwa sababu. Hivi sijui kwamba hiyo pua yako unajua. Wangapi wanajua wana pua? Kila mtu. Sijui unajua kwamba pia kuna nywele hapo ndani ya pua. Unajua kazi yake? Eh? Huwa mnazichana hizo nywele. Zina kazi yake hata kama uchani. Kumaanisha hivi ya kwamba mwili ili ufanye kazi ni lazima uelewe huu mwili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka twende hatua nyingine nikwambie hivi. Ukisoma ule mstari wa 18 katika hiyo Korintho wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Mungu ndio ameamua kitu fulani kikae wapi. Ni Mungu aliyeamua ya kwamba masikio yatakuwa yanakaa upande wa kulia na kushoto. Si sisi ambao tumeamua. Kuna mambo ambayo Mungu ameamua utofauti wetu. Kwa maneno mengine nataka niseme hivi ya kwamba sisi ni mwili mmoja lakini tuko tofauti. Mgeukie mwenzako mwambie sisi ni mwili mmoja lakini tuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanani, pua haifanani na macho, lakini hakuna mashindano. Kwa nini leo tunakuwa na mashindano kanisani? Ni kwa sababu hujajielewa ya kwamba wewe ni tofauti na mwingine. Because when you know your position, there is no competition. Kwa nini nishindane na wewe wakati ninajielewa mimi ni nani na nafasi yangu? Tusome Wakolosai 1 mstari wa 18. Wakolosai 1 mstari wa 18. Wakolosai 1 mstari wa 18. Sasa tunaangalia mwili, si ndio? Unaona vile mwili wangu ulivyo? Tunaangalia mwili. Hasa Biblia inasema Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Hasa Biblia hapa inaongea kuhusu Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu ndio kichwa cha mwili wake. Yesu ndio kichwa cha mwili wake. Sawa? Na tumeona ya kwamba mwili wa Kristo huu ni wewe na mimi. Lakini Yesu ndio kichwa, kwa sababu mwili hauwezi kufanya kazi pasipo kichwa. Hasa tunapoongea kuhusu mwili wa Kristo, ni lazima tuweke sawa Ya kwamba lazima tugundue umuhimu wa kichwa. Maana kichwa, Biblia inasema Yesu yeye ndiyo kichwa cha mwili. Ukisoma Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 22 na 23. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 22 na 23, Biblia pia inaongea kuhusu kwamba Yesu amefanywa kuwa kichwa. Kichwa kwa ajili ya mwili wake. Kwa hivyo yeye ndio anatuongoza. Ukisoma pia Waefeso mlango wa 4, kwa sababu ya muda nakupatia scripture utaenda kusoma nyumbani. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 15 na mstari wa 16. Wacha itusome. Wacha itusome. Waefeso mlango wa 4 mlango mstari wa 15. Inasema, lakini tuishike kweli. Waefeso 4:15, katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa ambaye ni Kristo. Hasa we need to grow in Christ. Tunahitajika kukua katika kichwa. Nikaangalia katika ukuaji wa mtoto anapokuwa kwenye tumbo la mama akati anaendelea kukua. Sehemu mojawapo ambayo inakuwa kwa haraka ni kile kichwa, kwa sababu kile kichwa ndicho kina control mwili. Na kwa wale ambao pengine mmeona kuna watoto wengine wanazaliwa wana vichwa vidogo, tayari wanakuwaga na matatizo katika kufikiria kwao na katika functioning ya mwili ulio wa kawaida, unakuta hayuko sahihi. Hasa Yesu ndio kichwa cha kanisa. Tunapoongea kwamba Yesu ndio kichwa cha kanisa, tunamaanisha nini? Mungu amemweka Yesu kwa sababu neno kichwa linatokana na neno la Kiyunani ambalo linamaanisha supreme, yani kitu ambacho kiko juu. Maana kichwa hakiko chini, kichwa kiko juu ya mwili. Sawa? Kwa hivyo Biblia inaposema kwamba Yesu ni kichwa cha kanisa, maana wewe na mimi ni mwili wa Kristo, kumaanisha Yesu yuko supreme, he is above us. Yesu yuko juu yetu. Biblia inapomwita Yesu ni kichwa, pia inamaanisha authority. Yesu ana mamlaka juu yetu, hata kama sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, lakini Yesu ana mamlaka juu yetu, ya kwamba ni lazima tukatembee na kumsikia huyu Yesu, kwa sababu kichwa ndicho kinacho control mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hata maneno mnayosikia ninayoongea ni mdomo unaongea, lakini unaongea kutoka kwenye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo authority, Yesu ana mamlaka juu ya kanisa. Ndiposa akasema hivi, ninajenga kanisa langu. Kanisa langu. Unanielewa? I will build my church. Kanisa ndio mwili wa Kristo. Mahali Biblia inaongea kuhusu mwili wa Kristo, inaongea kuhusu kanisa. Nataka kusema hivi, kanisa si jengo. Mgeukie mwenzako mwambie kanisa si jengo. Kanisa ni wewe. Anaposema kuhusu kanisa anakuangalia wewe as an individual. Sasa Biblia inasema kwamba nitalijenga kanisa langu. It means he's the owner. It means he's the Lord. Yeye ndiyo Bwana. Nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu halitalishinda hilo kanisa. Sasa Yesu Kwa sababu ya mamlaka aliyonayo. Sema mamlaka. Yesu amekaa juu. Biblia inasema ya kwamba amekaa juu ya ufalme, amekaa juu ya usultani na utawala, si ndio? Amekaa wapi? Juu ya usultani na mamlaka. Na wewe unajua kichwa hakiwezi kuishi kenyewe, so mwili uko connected na nini? Na kichwa. Kwa hivyo Biblia inaposema Yesu ameketishwa mahali pa juu, juu ya mamlaka na ufalme, kumaanisha hata wewe umekaa juu, umekaa juu ya mapepo, umekaa juu ya wachawi, umekaa juu ya mamlaka, umekaa juu ya usultani, maana kichwa kiko na mwili. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba nimewapa mamlaka. Yesu anawaambia hivyo kwa Mathayo akiwa naenda, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na kukanyaga nyoka, na nguvu zozote za adui hazitawadhuru. Kwa sababu gani? We've been given power to tread upon snakes. Tumepewa nguvu ya kukanyaga nge. Sikiza, kama unakanyaga nge, kumaanisha nge ndio iko juu yako ama wewe uko juu ya nge? Kama wewe umepewa mamlaka tuku ya kukanyaga nyoka, nyoka ndio iko juu yako ama wewe ndio uko juu ya nyoka? So the far the devil can go is under your feet. Mgeukie jirani mwambie umbali shetani anaweza kwenda ni chini ya miguu yako. Hiyo ndio position. Shetani amewekwa chini ya miguu yetu. Kwa hivyo Yesu ndio kichwa, kumaanisha kichwa na mwili, mengine yote yamekaa chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia nguvu za adui zimetiishwa chini yako, maana Yesu ameunganishwa na kanisa, tumepewa mamlaka. Kingine, Biblia inaposema kwamba sisi ama Kristo ni kichwa cha mwili, neno hili lilimaanisha source, chanzo. Sikiza, chochote unachofanya kinatokea hapa juu. Hata kula lazima uamue hapa. Kuja kwako kanisani lazima uamue hapa. Kula chakula lazima uamue hapa. Ile nguo utavaa uliamua hapa. Kwa hivyo Yesu kama kichwa, yeye ndiyo chanzo cha maisha yetu. Nataka nikwambie Yesu ndiyo chanzo cha maisha yako. Nataka kusema Yesu ndiyo chanzo cha mafanikio yako. Nataka kusema Yesu ndiyo chanzo cha baraka zako. Nataka kusema Yesu ndiyo chanzo cha uponyaji wako. He is the source. Kichwa ni chanzo. Yesu ndiyo chanzo. Mgeukie mwenzako mwambie Yesu ndiyo chanzo. He is the source. Biblia inasema he is the author and finisher. Yeye ndiye mwanzilishi wa imani na atakamilisha imani. Hawezi kukamilisha kama hajaanzisha. Nataka nikwambie maisha yako yameanzishwa na Mungu. Kwa hivyo hakuna mwanadamu atakayekuzuia kwa kile kusudi cha Mungu maishani mwako. Niangalia hapa, achana na hiyo. Halo. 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 Unaona umeruhusu kichwa kimesema angalia huko. Kwa hivyo Yesu ndiyo chanzo. Najua wengine ni waoga. Ukisikia poa anasema tumekwisha. Hujakwisha. Wengine miguu ilikuwa inajiandaa toroka. Viungo vimejiseti. Halo. Karada. Kwa hivyo Yesu ndiyo chanzo cha maisha yako. Na hakuna yeyote atakayekuzuia kufikia pale Mungu anavyotaka, maana ni yeye aliyeanzisha maisha yako. Biblia inasema yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako ni mwaminifu kuitimiza. Nataka niseme Mungu wetu, Yesu ndiyo chanzo. Mgeukie mwenzako mwambie Yesu ndiyo chanzo. Ukisoma Waefeso mlango wa 5 mstari wa 24, kwa sababu ya muda utasoma mwenyewe, lakini inasema ya kwamba Mwili unahitaji kunyenyekea chini ya kichwa, kama vile mwanamke anapaswa kunyenyekea chini ya mume wake. Kwa hivyo Biblia inafananisha kanisa na Yesu kama mwanamke aliolewa, na anasema kwamba kanisa lazima linyenyekee chini ya kichwa. Ni lazima mwili usipokee command from the head. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema kwamba lazima kunyenyekewe. Sasa kitu ambacho nataka kusema ni hichi. Tunapoongea kuhusu mwili, kuna mambo ambayo nataka uone kuhusu mwili, mwili wa kawaida na lakini uelewe katika mwili wa Kristo ni nini. Number one. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 na 20 na 22, Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 20 hadi 22. Acha tusome tu hapo. Inaongea kuhusu viungo na inasema lakini sasa viungo ni vingi ila mwili mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu sina haja na wewe. Mkono useme sikutaki we kichwa, kwanza hiyo shape yako si nzuri. Jicho likasirike liseme kwanza we mdomo vile unacheka sipendi. Maana hata likisema hivyo hivyo bado mdomo uko kwenye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama hiyo macho iseme ninakasirika na hiyo pua yako. Una pua kubwa sana. Unajua kuna watu wana pua kubwa eh? Sijui umeshaona mtu ana pua kubwa? Wewe unamjua mtu ana pua kubwa? Hata hapa around unamwona mtu. Sasa sikio haliwezi kasirika, aliseme mimi nataka pua ndogo. Hiyo pua yako mkubwa. Unaona? Kuna watu wana pua kubwa, akifungua hivi hewa yote anavuta. Sasa Biblia inasema ya kwamba hiyo pua ama kiungo hakiwezi kataa. So number one, you have to notice this, that we need one another. Ya kwamba tunahitajiana mmoja na mwingine, na hatuwezi kusema kwamba hatuhitaji mwingine. Mkono unahitaji kichwa, mkono unahitaji, hata kama sisi ni tofauti, lakini tunahitajiana. Mgeukie mwenzako mwambie unahitaji mwingine. Hii mambo ya kukaa peke yako peke yako, hii mambo ya kuona kwamba unaweza kusurvive mwenyewe mwenyewe si vyema. Ndiposa tuna encourage ushirika kanisani, ndiposa tuna encourage ushirika katika departments. Tunasema kama ni kina mama, jiunganishe na kina mama wengine. Kama ni vijana, jiunganishe na vijana wengine. Kama ni kina baba, jiunganishe na kina baba wengine. Huwezi kukaa mwenyewe mwenyewe. Ni kweli una Yesu, lakini unahitaji mwingine. Maana wewe ni pua, lakini unahitaji sikio. Mgeukie mwenzako mwambie unanihitaji. Mgeukie mwingine mwambie unanihitaji. Kwa hivyo hiyo dhana ya kwamba unaweza mwenyewe ondoa, maana mwili hauwezi kufunction wenyewe. Ati mwili okay, sawa, huu mkono unaweza kujiona ni mzuri sana, si ni kweli? Tuukate tuuache, utafunction. Kumbe ili mkono ufanye kazi ni lazima ubakie kwenye mabega. Kwa hivyo lazima ubakie kwa nafasi yako ili uwe msaada. Unahitaji bega, kichwa kinahitaji shingo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie unahitaji mwingine. Ndiposa ni vyema kutengeneza uhusiano na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kujua mwingine pia anaendeleaje. Ndiposa ni vyema pia kumwonyesha mwingine upendo.
Mwambie mwenzako unanihitaji. Hasa unasema unamhitaji, lakini we mwenyewe ukimaliza ibada kama safari rally, hata salamu hakuna. Mgeukie mwenzako, mwambie wewe unasalimia watu kutoka ibada wewe. Amesemaje? Halo? Amesemaje? Anasalimianga? Wengi hapa mnatoka kama umeme, hamsalimi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hamjengi ushirika na wengine. Maana huyu mtu unamhitaji Bwana, ni kweli si kabila lako, lakini utamhitaji siku moja. Kwa hivyo usidharau mwingine kwa jinsi alivyo. Anaweza kuwa hana pesa, lakini kuna kitu alichonacho kinaweza kukusaidia ambacho ni zaidi ya pesa. Kwa hivyo usipuuzie mtu yoyote. Anaweza kuwa havai vizuri, lakini yeye ni muhimu, anaweza kuwa msaada, anaweza kukushauri ukaomoka mahali. Hamuelewi nyinyi. Niko na Yesu. Kwani iko nini? Sawa. Lakini you need one another. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sikiza, mdomo ukikataa kufunguka na kuna chips na kuku, kinakuwaje? Hamu uko nayo, utumbo unangojea chips, lakini mdomo haufunguki. Unafanyaje? Haya basi, mdomo umefunguka lakini meno imekataa kufanya, kunaendaje? Haya basi, meno yamefanya hang hang hang. Unajua kazi ya ulimi ni kuzungusha, kuzungurusha, kuzungurusha, alafu bwa, ulimi ukatae, ukae kama mbao, haishuki. Kwa hivyo unahitaji mwingine. Mgeukie mwenzako mwambie ninakuhitaji na wewe unanihitaji. Namba 2, kitu cha pili kujua kuhusu mwili ni hichi. We are all different from one another. Sote tutofauti, hatufanani. Na usitake kila mtu afanane na wewe mama. Na si umejaribu? Wale ambao mmeolewa ama kuoa, si umejaribu kubadilisha mume wako? Halo? Sasa tuongee ukweli. Hebu niangalieni wale wameolewa na kuoa. Mmejaribu kubadilisha mume wenu ama wake wenu, si ndio? Mmefanikiwa? Hujafanikiwa bado? Bado unaendelea eh? Endelea tu. Endelea. Kwa sababu gani? As much ungetaka afanane na wewe, lakini yuko tofauti. Na utofauti wetu haumaanishi ya kwamba hatuwezi tembea pamoja. Maana mguu na mkono ni vitu tofauti, lakini vinafanyaga kazi, wala hakuna kesi wala malumbano. Wala ukaona mkono umejaa siku hiyo, unasikia umezidi, we kigundo unajifanya fanya kufinya, kufinya wewe, anajifinya. Wewe unaweza kujifinya mwenyewe, ujifinyangi. Hata kama ni kufinya unafinya wengine, sio wewe. Kitu ninachosema ni hichi ya kwamba tuko tofauti. Amen. Hiyo ndio topic ambayo ninaita unity in diversity. Ya kwamba tu tofauti lakini sisi ni kitu kimoja. Hatufanani, hatufikirii sawa, hatuongei kufanana, lakini sisi ni kitu kimoja. Sasa nitafika topic nitakufundisha kuhusu umoja wa mwili wa Kristo, umoja wa kanisa ni nini? Maana umoja si kuvaa nguo zinazofanana. Maana mnaweza kuvaa uniform, tuseme leo tunavaa white sote. Tunaweza kuvaa white sote lakini tumegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. So kuvaa nguo moja inayofanana si umoja. Umoja ni zaidi ya kufanana. Tu tofauti lakini tuna umoja. Sawa? Pua haifanani na mdomo lakini ina umoja wa kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Wakorintho, kwa sababu ya muda soma hii Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 4, Biblia inaongea kuhusu karama, gifts. Mstari wa 6 inaongea kuhusu, mstari wa 5 inaongea kuhusu huduma, na mstari wa 6 inaongea kuhusu utendakazi. So there is the gift, ministry, activity. Hasa Biblia inasema ya kwamba ingawaje karama ni nyingi, lakini Bwana ni mmoja. Karama zinaweza kuwa hazifanani, lakini ni Bwana aliyetupatia karama hizo. Kingine ni kwamba inaweza kuwa huduma zetu hazifanani. Vile unavyofanya huduma si vile mimi nafanya. Na watu hawajaelewa, maana wengine hawataki kuelewa wengine, maana huduma yake haiendi vile mwingine anavyofanya. Sasa tunaweza kuwa na huduma tofauti, tunaweza kuwa na karama tofauti, tunaweza kuwa na utendaji tofauti, lakini Bwana ni mmoja. Mnanielewa? Kwa hivyo cha pili tumeona ni kwamba tuko tofauti, lakini sote tu mwili mmoja. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni tofauti na mimi. Hata tukiangaliwa hapa, kila mtu ana urefu wake, kila mtu ana ufupi wake, kila mtu ana sura yake, kila mtu kuna kile kitu anapenda, kuna kile anachochukia, lakini sote tu mwili mmoja wa Kristo. Number 3, cha tatu, unaposoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 22, utaona kwamba kila kiungo kina umuhimu wake na kila kiungo Mungu amekiheshimu. Hiyo utaona 1 Corinthians mlango wa 12 mstari wa 14 hadi 19, na pia unaweza kuona mstari wa 23 hadi 24. Kwa hivyo Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 14 hadi 19, mstari wa 23 hadi 24, kwamba huwezi kudharau kiungo chochote kwenye mwili. Okay. Kuna kiungo kimoja kwenye mwili ambacho kinadharauliwa, na hata kule kwa medicine huwa tunasema kama hakinaga kazi. Wangapi wameshasikia kitu inaitwa appendix? Appendix. Okay. Lakini kinaonekana ni kama hakina kazi. Lakini kuna siku kikijamu, mtu huenda operation akapasuliwa, akatolewa kitu kinaitwa appendix. Operation inaitwa appendicectomy. Lakini mtu anasema nilifanywa appendix. Appendix ni kile kidude kinaendaga, ni kadude kama kamkoba fulani, kako na space, lakini kikijazwa jaa hapo takataka na nini na nini, kana jamii saa nyingine mawe ikiteremka ushwa kinajaa pale, natafuna kinajaa, alafu kina either kina burst ama kinakuwa infected, lakini kina umuhimu wake. So kuna vitu kwa mwili hatuvioni, lakini ina umuhimu wake. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba Mungu ameheshimu kila kiungo ulichonacho. Kwa hivyo kila mtu Mungu amemheshimu hapa. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu amekuheshimu. Inaweza kuwa wewe si praise and worship, lakini Mungu amekuheshimu, amekuruhusu kuwa kiungo hapa kanisani. Sasa ni wewe ujue kwamba unachezea wapi. Mgeukie mwenzako muulize, wewe unachezea wapi? Unaweza kuwa wewe si mhubiri, lakini kuna mahali Mungu amekuposition. Kuna nafasi Mungu amekupa wewe kama muombezi kanisani, but do you unachezea nafasi yako ya kuombea kanisa, kuombea huduma, kuombea watumishi wa Mungu? Maana si wote ndio tunaomba, lakini kuna mwingine amewekewa na amepewa karama na mzigo kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unachezea wapi. Mgeukie mwenzako muulize tena, wewe unachezea wapi? Haya, point ya 4. We are called to care for one another. Ukisoma Wakorintho huo wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 25 hadi 27. Ni kwa sababu ya muda sisomi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 25 hadi 27, unaongea kwamba tunahitajiana kujali mwingine.
Tunahitaji kuangaliana mmoja na mwingine, maana mmoja akiumia tumeumia sote. Mmoja akipata shida tumepata shida sote. Na saa ingine unakuta mwili wa Kristo umechelewa kukua. Kumbe kuna kiwango ambacho Yesu anatamani mwili wa Kristo ukakue, maana mwili unakuaga. Vile ulikuwa miaka 5 si vile ulivyo leo miaka 50 umekuwa. Lakini mwili usipo function vizuri, hata mwili kukua pia kunakuwa kuna shida. Kunakuwa na delay. Sijui mshaonaga watoto ambao wana delays in growth. Wanachelewa kutembea, wanachelewa kuongea, wanachelewa kujifanyia mambo. Hasa katika ulimwengu wa roho, sisi kama mwili wa Kristo tunapopia tumechelewa na kutojua nafasi zetu, tunachelewesha ukuaji wa kanisa. Tunachelewesha yale Mungu alikuwa amekusudia kufanya kanisani hapa, maana hatukui, tumedumaa, tumekaa, tumezubaa. Kwa hivyo hatuendi mahali. Lakini Yesu anataka miili yetu tusonge mbele. Amen. Sasa nataka kusema hivi pia, tunapoongea swala la mwili na unapoangalia jinsi mwili unafanya kazi, kitu kimoja ninachoona ni kitu kinaitwa unity. Sema unity. Sema umoja. Hasa umoja ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa mwili, ili mwili ukaweze kutenda kazi. Ukisoma Yohana mlango wa 17 mstari wa 21 hadi 22. John chapter 17 verse 21 to 22. Yohana 17 mstari wa 21 hadi 22. Yesu anaomba sana kwa mistari kama mitatu. Anaomba kwa ajili ya umoja wa kanisa. Na ni kwa sababu Yesu alijua ya kwamba mwili wake unahitaji umoja. Otherwise Yesu asingeombea umoja kama umoja hauhitajiki. Na kama kuna kitu leo kanisani tunahitaji ni umoja. Karama tuko nazo, lakini tunachokosa ni umoja. Hatujashikamana kimakusudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuja kanisani hapa lakini hatuko pamoja, hatuko. Unaweza kukaa na mwenzako karibu lakini hauko na yeye. Na ndio shetani anatumia hii njia ya kugawanya kanisa. Maana shetani anajua kanisa lililoshikana ni kanisa ambalo ni tishio kwake. Kwa hivyo shetani angefanya kazi zote kutugawanya, kuweka tofauti ndani yetu. Unamwangalia dada mwingine unamuona hafai, pengine kwa sababu ya kitu alisema ama alifanya. Shetani anafanya kazi kukutenganisha na yule mpendwa. Sasa umoja ni nini? What is unity? Unity is not uniformity. Umoja si kufanana. Ni neno ambalo halina uzito sana Kiswahili, ndio nasema si kufanana. Neno la Kiingereza is not uniformity, but it means commonness of purpose. Inamaanisha commonness. Commonness tutasema nini? Umoja. Okay. Umoja wa makusudi. There is something common we have. Kuna kitu kinatuunganisha mimi na Dhuku, si ndio? Kwa mfano Dhuku, wewe ni profession tofauti, mimi ni profession tofauti, kabila lako ni tofauti na kabila langu ni tofauti, lakini kuna kitu kimetuunganisha pamoja, ndio maana tumekutania hapa. Na kinachotuunganishia si kwa ajili yako, si kwa chochote kilicho kwako ama kwangu, lakini kwa ajili ya Kristo ambaye ndiye kichwa. Ni Yesu ametuunganisha mimi na wewe. Sijui kama mnanielewa. Ni Yesu ametuunganisha. The commonness and the commonness factor is Christ. Wengine wametoka Ukambani, wengine wametoka Uluoni, wengine wametoka milimani, lakini ni nini ambacho kinatufanya tukae pamoja? Tukae ni ule umoja wa Yesu kuwa factor, na yeye ndo ameleta commonness in us, ametufanya tuwe na umoja.
Na commonness. Waliooana kinachofanya wakae pamoja ni agano la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu umoja, we are talking about commonness of purpose. Tuna makusudio mamoja, tuna goal moja. Ni kweli hatufanani, nafikiria tofauti na wewe, lakini kule tunapoelekea ni mahali pamoja. Na ukijua hivi utaelewa sisi si maadui. Hauhitaji kuwa na adui dada yako ama ndugu yako. We only have one common enemy, and that enemy is the devil. Usidanganywe dada yako ni adui yako. Ni kweli anakuwa pengine amekusema vibaya, ni kweli amefanya mambo mabaya kwako, lakini yeye si adui wako. Adui wako ni shetani. Na shetani hataki ujue hiyo, anataka kuonyesha ni mama fulani, ni dada fulani. Hapana. Kuwa na kusudio moja. Sijui kama mmenielewa mpaka hapa. Amen. Hii tutasoma Waefeso 4:3. Waefeso 4:3. Waefeso 4:3. Sikia vile inasema. Inasema hivi. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kiingereza inasema endeavoring to keep the unity of the spirit in bond of peace. Na kujitahidi kuhifadhi. Niangalie nikwambie kitu hapa. Umoja sio automatic. Mgeukie mwenzako mwambie umoja sio automatic. Hasa Biblia imetumia neno na kujitahidi. Kujitahidi ni nini? Kuweka effort. Kumaanisha ni lazima ujitahidi, utie nguvu. So kumaanisha umoja si automatic, ni lazima ufanyie kazi. Inasema jitahidini. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, wewe una jitihada gani ya kuleta umoja hapa kanisani? Kwa sababu unaweza kuwa jitihada zako ni opposite. Sasa anasema mkijitahidi kuhifadhi. Kuhifadhi nini? Umoja. Sasa Biblia haisemi mjitahidi kuumba umoja. Kuna tofauti gani ya kuumba umoja na kuna tofauti gani ya kuhifadhi umoja? Hebu nisaidieni. Nawapa ufunuo sasa. Tofauti ni nini? Kumaanisha asante Mama Peter, umoja upo, ndiposa Biblia inakwambia jitahidi kuhifadhi. Haisemi ujitahidi kuumba. Umoja upo. Shida ama kinachohitajika ni wewe ujitahidi uhifadhi. Kwa hivyo kinachofanyika ili umoja uendelee ni lazima tuhifadhi umoja. Mgeukie mwenzako mwambie unahitaji kuhifadhi umoja. Na hii ni bidii ya kila mtu, si ya pasta. Wewe na mimi tuna sehemu, tuna jukumu la kujitahidi kuhifadhi. Unajua kuhifadhi ni nini? Kuhifadhi ni nini? Nisaidieni Kiswahili. Kitu kinachohifadhiwa inamaanisha nini? Ni kitu ambacho kinawekwa vizuri, ni kitu ambacho kinalindwa. Kwa hivyo kama kuna kitu kanisa tunahitaji kulinda ni umoja wetu. Sijui kama mmenisikia. Nasema kama kuna kitu kanisa tunahitaji kulinda ni umoja wetu, malengo yetu, makusudio yetu. Kando na yale watu wanasema, lakini tunajua tunaelekea wapi. Tuna utofauti, hatufanani, lakini tunajua tunaenda pale. Sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo Biblia inasema mjitahidi kuhifadhi umoja. Umoja unahifadhiwaga. Umoja ni wa kulindwa. Tena Biblia inasema ujitahidi, kumaanisha utatumia nguvu zako zote kivyovyote vile ulinde. Ujitahidi. It means you'll sacrifice sometime, utajitoa kama dhabihu kuhakikisha kwamba umoja unaendelea. Anasema mjitahidi kuhifadhi umoja wa roho.
So it's not out something automatic. Asema Bwana tushamwambia haya, atafanya tu, atafanya. Lazima ufanye bidii. Muulize mwenzako, ni jitihada gani umefanya kusaidia umoja wa mwili wa Kristo? Kuna kitu amefanya? Ha? Kuna kitu amefanya? Hakuna. Sasa sikiza, umoja nao pia unafaa kukua. Hiyo utasoma katika hiyo mstari wa 3, Waefeso mlango wa 4 mstari wa 3. Umoja unahitaji, sorry, wa kwanza hadi wa 3. Umoja unahitajika kukua. Sasa kuna vitu ambavyo hii utaenda kusoma katika Waefeso 4 mstari wa 4 hadi 6. Waefeso 4 mstari wa 4 hadi 6. Ninaita the elements of unity. Vitu ambavyo vinaonyesha umoja wetu ama vinavyotuunganisha umoja wetu. The things that we share in common. Wewe ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, lakini kuna kitu kinatufanya tushiriki pamoja, kinachotuunganisha zaidi ya kabila. Wewe una gari, mimi sina gari, lakini kuna kitu ambacho aliye na gari na asiye na gari mnaweza kushare pamoja kikaunganisha. Ndio naziita elements of unity. Na ziko hapo zimetajwa. Ya kwanza wametaja kwamba tuna umoja kwa sababu of one body. Sisi ni mwili mmoja. Hiyo ndio moja. Kwa hivyo hata kama tuna tofauti zingine, lakini tukumbuke mimi na wewe ni mwili mmoja. Hasa kwa ajili ya hiyo tuachane na mengine, lakini tuseme tutashikamana kwa sababu sisi ni mwili mmoja. Ya pili, one spirit. Roho Mtakatifu tuliyompewa ni mmoja. Hakuna roho tumepewa wa tofauti na yu mwingine. Roho Mtakatifu ni mmoja. Yule Roho Mtakatifu aliyo ndani yako ni mmoja. Hasa kwa sababu ya roho mmoja, sisi tunafaa tushikamane, maana sote tuna share roho mmoja. So that is something that gives us commonness. Number 3, one baptism. Biblia inasema ubatizo mmoja. Tumebatizwa kwa ubatizo mmoja. Hakuna batizo mbili. Each one of us tumebatizwa katika ubatizo mmoja. Number 4, one hope. Matumaini mamoja. Hiyo utapata katika hiyo mistari nimekupa wa Efeso. Naenda haraka. Number 5, one Lord, Bwana mmoja. Sote tunatawaliwa na Bwana ye. Hata kama we ni Mkikuyu, we ni Mkamba, wewe ni Mgiriama, wewe ni Masai, lakini Masai anasema Yesu ni Bwana. Kwa hivyo ndiposa unaweza kuta umeenda mahali hujui wale watu sana, lakini kwa sababu ya kuchangamana kwa ajili ya Kristo, dakika chache mkawa kama mmejuana miaka 10, mkawa marafiki, mnaongea, hata Biblia inasema na mnafurahia nyote. Maana nini kimewaleta pamoja? Ni Yesu kuwa Bwana wa maisha yenu. Kingine is one faith. Imani yetu ni moja. Kwa hivyo tunaweza kuwa na tofauti zingine zote, lakini kwa sababu ya imani yetu tusiwahi kutengana. Hata kama tutakosana vipi, lakini kwa sababu ya imani moja tusitengane. Number 7, one God and Father. Tuko na Mungu mmoja ambaye ni baba yetu. Hatuna baba mwingine wa mbinguni ila mmoja. And because sote tukienda mbele za Mungu, sijui kama ushagundua hiyo. Wewe ukienda maombi huwa unaanzaje prayer? Baba, katika jina la Yesu. Kila mmoja hapa unapoenda mbele za Mungu unamuaddress kama baba. Huwezi kuingia tu kwa maombi unasema navunja, navunja, nasambaratisha. Utavunja kwanza, sema Baba katika jina la Yesu navunja. Si ndio? Unaanzaga kwanza na Baba katika jina la Yesu. Sote tunamuaddress Mungu kama baba. Tunaweza kuwa tofauti kimawazo na mengine, lakini baba ni mmoja.
Tuna Baba wa mbinguni wapendwa, tusiruhusu chochote kitugawanyishe katikati yetu. We have got one Father in heaven, na hiyo inatupatia umoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafikiri tutaachia hapo kwa leo, lakini part 2 tutaongea kuhusu umuhimu wa umoja katika mwili wa Kristo, si ndio? Alafu kingine ambacho pia maybe nitakitaja wakati huo, nitaonyesha jinsi gani umoja unaweza kutiwa moyo ama kuchochelewa. Alafu mwisho tutamalizia na tabia ambazo zinasaidia kuleta umoja. Yaani hizi tabia ukikosa, hata tukikutumbukiza kwa mafuta, hata tukikunyeshwa mafuta, hakuna umoja. Sijui kama umenisikia. Kuna tabia unahitaji. Mgeukie mwenzako mwambie kuna tabia unahitaji ili umoja uendelee. Kuna tabia fulani. Hiyo tabia ukiwa nayo itakusaidia umoja uendelee. Lakini ukikosa, sasa tutaona hizo tabia ni vipi. Na ndio utajua kwa nini upatani na fulani. Ukimsikia fulani, hata kama ulikuwa naye huku, unatoka huku unaenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikuulize, yule mtu ambaye ni adui yako, yule unamchukia sana. Alright. Wacha niulize, kuna mtu unamchukianga sana hapa? Tuseme ukweli, kuna mtu anakuboo sana? Hebu inua mkono tuone. Mnajifanya eh? Mnajifanya eh? Hakuna mtu unamchukia sana, yani unamuona kama adui yani kwako. Uko naye? Uko naye wewe adui? Si hapa. Si hapa lakini. Uko nje. Okay. Nikuulize nini? Okay. Huyo adui wako huyo unasema ni adui wako. Wewe unaweza kukubali kwenda kumlipia renti ya nyumba? Ati? Haiwezi. Kwa nini? Ati unamwambiaje? Utamlipiaje? Na Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Maana ukichagua tu wakupenda wanaokupenda na uwapendi wengine, wewe tayari wewe si Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie njia rahisi ya kumpenda adui wako. Wangapi wana maadui? Alright. Kuanzia leo nakupa zoezi rahisi. Wacha zile la pesa, mtasema hapa sasa sina pesa. Nikupe njia rahisi. Yule mtu unaona ni kikwazo, anakukwazaga, anakutatizanga. Kuanzia leo kila baada ya lisali moja muombe. Wewe niangalieni hivi, mimi nawapatia password. Sema password. Sikiza, dhuku, mtu ambaye amekusinya, ambaye ni stress, ati kila siku every hour umtaje na umuombe, tena umuombe mambo mema, umtamkie. What will happen ukimwombea hivyo mwezi mzima? Ndiyo. Alafu baada ya muda, maana umekuwa ukimwombea, huwezi kumwendelea kumwombea na kumtangazia mtu mazuri kila siku umchukie. Itafika mahali utaelewa, utaanza kukuta tu unaanza kumpenda mpenda, unaanza speed governor, unaanza kuziondoa, unaanza kuziondoa. Hiyo ndio siri. Mimi nakueleza, go and try this. Muombe kila siku, utaanza hata ule uchungu utaanza kutoka. Utasema ni kiumbe cha Mungu, ni mwanadamu, wacha tu nimsamehe. Maana unamuombea, unamuombea. Mungu mbariki anapotoka kwenda kazini leo apate pesa nyingi. Bwana mbariki watoto wake, Bwana mfanikishe, Yesu mwinue. Fanya hivyo mwezi mzima, alafu je uniambie pastor, nimefanya hivyo. Kama hakuna mabadiliko, nitakuombea wewe.
Yaani kuna vitu vyenyewe vinalainika kwa sababu umemwanza kumwombea yule mtu. Amen. Fanya hivyo utakuta ataacha ule uadui utaisha. Utashtukia hata siku nyingine tu namtumia credit. Mpaka unajiuliza mimi ni chizi, ni akili zangu. Huyu hata nimemtumia credit. Ni kwa sababu umekuwa ukimwombea, na katika kumwombea upendo wa Mungu umekuwa ukiachiliwa. Maana Mungu ni upendo. Mungu hana maadui. Wachawi ni maadui wa Mungu, lakini hii mvua imenyesha, wachawi hawajanyeshewa na mvua. Sasa kama ni wewe ungesema huyu mchawi asinyeshewe. Kwanza mnapanda nyote, mchawi anavuna kukushinda. Anyway, nimemaliza ujumbe. Tutaendelea part 2. Sasa tutaangalia umoja ni tunafanyaje fanyaje basi ili umoja uendelee, nitakaje kaje? Nitakaje kaje na Max ndo tuende pamoja. Hata kama sipendi vile anacheka, hata kama sipendi ile style anatembea, lakini nakaaje kaje na yeye basi, ili tumuone huyu Mungu. Kwa wale ambao wananitazama, ombi letu leo ni kwamba Mungu akusaidie. Sisi ni mwili mmoja, ni viungo tofauti, tuna utofauti nyingi, lakini hizo hazipaswi kututenganisha na malengo mamoja. Ninaweza nikawa sifikiri vile unafikiria, ninaweza kuwa siongeangi vile unavyoongea, lakini kusudi likiwa moja, ikiwa yule tunaye share anayetuunganisha ni Kristo, basi kuna mambo mengi ya kutufanya tushikane zaidi ya yale yanayotutenganisha. Mungu akusaidie na kutie nguvu. Uelewe ya kwamba mwili wa Kristo tunahitajiana mmoja na mwingine, ya kwamba huwezi kujitenga na mwingine hata kama ni dhaifu kiungo, but kina umuhimu. Mungu amekiruhusu pale. So let us appreciate one another. Tuombeane, tupendane na tusaidiane, na Mungu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kile au kila mmoja ambaye amekuwa akitazama. Tunatangaza nguvu za Mungu juu yake. Tunaomba Mungu ya kwamba somo hili likawe na maana ndani ya mioyo yao, ya kwamba sisi ni mwili mmoja. Ni kweli tuna tofauti, lakini sisi tuna malengo mamoja. Pokea sifa na utukufu unapowabariki Yesu na kuwatenda mema maisha yao. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Neema ya Mungu ikutoshe. God bless you. Amen. Naomba tusimame sote.